This meeting, this program we started long back since 2022. And I'm asking, this is actually a monthly dissemination as well as user-producer dialogue. And I am asking myself how this platform, because this is a huge platform, all the stakeholders are here who are involved in gender-based violence in Tanzania, in Zanzibar.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar OCGS imeandaa utaratibu wa kuimarisha takwimu za jinsia nchini, ikiwemo kukusanya na kuchambua takwimu za matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia hapa Zanzibar. Takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia Zanzibar kwa mwezi wa Oktoba 2024 zinasema jumla ya matukio 147 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Oktoba 2024, ambapo waathirika walikuwa 147, waathirika wengi walikuwa watoto sawa na asilimia 83.0, ambapo wanawake asilimia 11.6 na wanaume asilimia 5.4. Akiwasilisha takwimu hizo kwa waandishi habari pamoja na wakuu wa madawati kutoka taasisi mbalimbali hapa Zanzibar, mtakwimu kutoka kitengo cha jinsia afisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar OCGS Asha Musa Mahfuz anasema.
Jumla ya matukio 147 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Oktoba 2027, ambapo waathirika hao 147, waathirika wengi walikuwa ni watoto sawa na asilimia 83.0, wanawake walikuwa asilimia 11.6 na wanaume walikuwa ni asilimia 5.4. Aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Oktoba 2024, tukio la kubaka kulikuwa kuna matukio 53 sawa na asilimia 36.1. Kulawiti na kunajisi idadi ya matukio ni 11 sawa na asilimia 7.5. Kuingilia kinyume na maumbile idadi ya matukio yalikuwa ni 2 sawa na asilimia 1.4. Kutorosha kulikuwa kuna idadi ya matukio 21 sawa na asilimia 14.3. Shambulio la aibu au kukashifu kulikuwa kuna matukio 31 sawa na asilimia 21.1. Shambulio kulikuwa kuna idadi ya matukio 29 sawa na asilimia 19.7. Jumla ya matukio yote kama nilivyoeleza mwanzo ni 147 kwa mwezi wa Oktoba 2024. Idadi ya matukio kwa mwezi yamepungua kwa asilimia 0.7 kufikia matukio 147 kwa mwezi wa Oktoba kutoka matukio 148 kwa mwezi wa Septemba 2024. Aidha, matukio ya kutorosha, shambulio la aibu au kukashifu na shambulio yameripotiwa kuongezeka kwa mwezi wa Oktoba 2024. Idadi ya matukio kwa mwaka yamepungua kwa asilimia 26.1 kufikia matukio 147 kwa mwezi wa Oktoba 2024 kutoka matukio 199 kwa mwezi wa Oktoba 2023. Aidha, matukio ya kubaka, kulawiti, kuingilia kinyume na maumbile na shambulio yameripotiwa kupungua matukio hayo kwa mwezi wa Oktoba 2024.
Akizitaja wilaya zilizoongoza, Asha anasema wilaya ya Magharibi B imeripotiwa ikiwa na matukio mengi ukilinganishwa na wilaya nyingine.
Wilaya zilizoongoza kwa matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Oktoba 2024, wilaya Magharibi B imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine, kulikuwa kuna matukio 37 sawa na asilimia 25.2, ikifuatia wilaya ya Mjini ambapo yameripotiwa matukio 32 sawa na asilimia 21.8. Ambapo wilaya ya Kusini imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio, kulikuwa kuna matukio 4 tu yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Oktoba 2024, ilikuwa sawa na asilimia 2.7.
Siti Abasiali ni mkurugenzi wa idara katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, akaelezea mambo mbalimbali yanayohusiana na kupinga udhalilishaji kwa kujitathmini.
Malalamiko tunaendelea kuyapokea, kesi zinaendelea kuripotiwa.
Lakini lazima muda huu tujitathmini. Kwa bahati nzuri, kesho siku ya mtoto duniani. Kama alikuwa kuna mtu hana habari, ajue kesho tarehe 20 ni siku ya mtoto duniani. Sio siku ya mtoto wa kike wala mtoto wa Afrika, siku ya mtoto duniani. Kwa hivyo kama wanaharakati tunatakiwa tujitathmini, tumetoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Ukiangalia takwimu ya mwaka uliopita na mwaka jana, mwaka jana ilikuwa 1954, mwaka juzi ilikuwa kesi matukio yalikuwa 1360. Tumeona yameongezeka matukio 354, si ndio? Jana tumepata tena kesi 147, lakini 122 ni za watoto. Kwa hivyo lazima tujitathmini. Waathirika wakubwa ni watoto, tunaendaje? Ndani ya mwezi huu kuna matukio matatu makubwa ambayo yametokezea. Kwa mtoto kuzama, mtoto wa skuli alizama ziwa Maboga, ameweza kufariki. Lakini kuna mtoto aliofanyiwa ukatili hadi kufariki, mtoto wa miaka 6. Lakini kuna watoto wawili hadi sasa hivi bado hatuwajui wako eneo gani. Tunaendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha kuwa watoto hawa wanaonekana wakiwa wazima. Na tuendelee kuwaombea, Mungu ajalie watoto waweze kupatikana wakiwa wazima. Lakini mimi niseme bado serikali na jumuiya zisizo za kiserikali pamoja na wanaharakati na wanahabari tuendelee kuhimiza masuala mazima ya ukatili na udhalilishaji. Sasa hivi kila mtu awe makini na mtoto wake. Kama watoto wanaanza kupotea, hawajulikani wako pahali gani. Lakini kama watoto sasa hivi wamekuwa wanalawitiwa, wanabakwa, ni shida. Kipindi cha nyuma nilizungumza na masheha wa wilaya zote kuwaomba waorozeshe yale tunasema madegani yale majumba ambayo hajamaliza, maboma. Waorozeshe maboma ili wenye maboma waitwe, aidha ajenge ama auze. Nilifikiria zamani hii.
Nao wadau wa kupinga vitendo vya udhalilishaji kutoka Jeshi la Polisi makao makuu, afisa kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP pamoja na afisa kutoka Wizara ya Elimu wakawa na haya kuhusiana na udhalilishaji unaoendelea hapa Zanzibar na hatua zinazochukuliwa.
Unapokuwa na tuhuma yoyote, lazima wewe mwenyewe uweze kuiprove, uweze kuianzisha. Sio jeshi la polisi au mtu yoyote aje kuchukua nyumbani kwako akakwambia karipoti kesi hii. No. Wewe mwenyewe awareness yako umeridhika, kama ndio ile alivyosema bado unapigwa miti mkeo umeridhika, anapigwa miti la kawaida kabisa, umeridhika. Maana yake hapo hakuna kesi. Au mke wangu anachukuliwa nimeridhika mwenyewe, mume wangu anachukuliwa na nikamuona nimeridhika, maana yake hakuna kesi. Kwa hiyo reporting case inategemea na awareness ya mtu kwa pale alipo yeye mwenyewe kaelewa nini hili kosa linanigusa vipi. Na sio jeshi la polisi je kushike mkono au taasisi nyingine yoyote je kushike mkono. Jeshi la polisi litasimama pale pale la issue kuripotiwa, litakuwa lina mashiko pale. Usharipoti kwake yeye jeshi la polisi, pale ndio ina issue ya kushika.
Kama tunavyoelewa, siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji si swala la wizara peke yake, bali ni swala mtambuka. Kwa hiyo kila mmoja ana pati zake ambazo anaweza kuziazimisha siku hizi 16. Lakini katika mwaka huu 2024 tuna ujumbe ambao unasema tuungane kutafakari na kuchukua hatua kumaliza udhalilishaji dhidi ya wanawake Zanzibar. Kwa hiyo huo ndo utakuwa ujumbe wetu kwa mwaka huu. Na wizara katika kujipanga na harakati hizi za siku 16 tumejipanga na mambo yafuatayo. Kwanza tutakuwa na press conference kama kawaida ambayo atazungumza waziri before ya siku ya tarehe 25. Halafu tutakuwa tuna uzinduzi wa siku hizo 16 ambazo tutafanyika Kisonge. Kutakuwa kuna na wadau mbalimbali ambao wote wanaoshughulika na masuala haya ya ukatili na udhalilishaji ili kuweza kueleza zile huduma zao kwa wanajamii wanaotuzunguka.
Mwalimu mkuu wa madrasa anaogopa kutoa ushirikiano kwa kuhofia madrasa yake kufungwa. Hii inaonyesha wazi kwamba hapa bado hatujaamua kushirikiana kwa moja katika kupiga vita haya masuala ya udhalilishaji ya watoto pamoja na wanawake kwa ujumla. Hivyo kwa pamoja tunaomba ushirikiano huo uwepo ili tupate kuendesha kesi zetu vizuri.
Lakini pia mkurugenzi aliongelea kuhusiana na kwamba kesi watu wakija mahakamani kila mmoja anazungumza lake. Labda na mimi ninataka kujiuliza zaidi, labda sijui mtu anahisi kwamba nikisema ukweli hatofungwa au nikizidisha ndo atafungwa zaidi, kwa sababu kabla hatujaingia kwenye kesi tunakaa na mashahidi ili kupata kuwapa kile ambacho kinatakiwa kizuri hichi tukazungumze kwa kunyosha ushahidi wetu. Lakini ukiingia naye mahakamani anakuona kile ulichomwambia azungumze aike sawa, anahisi kwamba kama unamuona kwamba kama anahisi kwamba hatofungwa nikisema vile, anasema anavyotaka yeye, jambo linalopelekea huyu huko anakuja kusema kama hivyo. Pengine huyu anasema saa 5 ndio imetokea, huyu anasema usiku, huyu anasema asubuhi, huyu anasema alikuwa kalala ndani peke yake, huyu mlikuwa mna watu. Almuradi linaleta changamoto katika utoaji wa ushahidi ambao unapelekea kupata shaka mahakama.
Iwapo taasisi zinazohusika na kupinga vitendo vya udhalilishaji zitaondosha muhali kwa kuchukua hatua stahiki, basi vitendo hivyo vitaondoka na kuwa historia hapa Zanzibar. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Mazizini zilipo afisi za mtakwimu mkuu wa serikali kisiwani Unguja, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.